Kivumbi kinaendelea kutimka kwenye lebo ya Harmonize ambayo tunaifahamu kwa jina la Konde Gang, na tunawafahamu vijana ambao alikuwa nao Harmonize kwenye lebo yake ambao walikuwa chini ya management. Alikuwa na mkali wa R&B anaitwa Killy ambaye alitoka Kings Records, lakini pia kulikuwa na mkali mwingine ambaye naye alitokea kwenye lebo ya Alikiba. Wote walikuwa kwenye lebo ya Harmonize. Umeona eh? Tuliona pia alikuwepo mtu wa kurap alikuwa anaitwa Countrywizzy ambaye alikuwa chini ya lebo ya Konde Gang. Sasa kwa taarifa tulizonazo sasa hivi ni kwamba vijana hawa wameamua kujiondoa Konde Gang na hatujapata taarifa nyingine kubwa kwamba wanaelekea wapi mara baada ya kutoka Konde Gang, lakini taarifa iliyotoka ni kwamba Konde Gang hawahusiki nayo tena, na kitu ambacho kimeandikwa na Juma Lokole ni itaneni sasa Kiringeni, kuna jambo nilisema mimi, mganga akiagiza dagaa ujue kafikia tamati kuuguza wateja, alafu kaeka emoji kama anacheka. Jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na group kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia na kujiunga na grupu hilo. Akasema za ndani kabisa, vijana watatu wote wamemwambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino ili kurudisha mipunga ya bosi. Itakuwaje sasa? Alafu kaeka kama alama ya kuuliza hivi. Yule msanii wa kufoka nasikia akasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huru kufanya kazi na mtu yeyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado, wanatakiwa kumlipa bosi wao na wao wanataka kutoka. Bosi wao wanataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiane watakapokutana, hataki kuachana nao kwa maneno. Alafu kaeka emoji tena kama anacheka, alafu kama anashangaa. Lakini wambea, vuteni viti, safisheni macho, soon linatumbuka. Ni jambo la muda tu, kwa kuwa tukio limetokea jana saa 4 asubuhi. Please usimtaje mtu kama unamjua, nitakulima block, staki shobo. Je, kaka wa Kariakoo atawapokea vijana wake tena? Lakini kwenye picha alizoziweka, japo amesema wasitaje watu, huyu Juma Lokole kwenye picha alizozionyesha hapa kamuonyesha Country Boy, kamuonyesha Killy, lakini pia kamuonyesha bosi wao ambaye ni Harmonize pamoja na msanii ambaye pia alitoka na Killy kwenye lebo ya Ali Kiba. Kama wametoka hawa, pengine tutegemee na Anjella kutoka, ama tutegemee nini? Ama ni uvumi tu ambao Juma Lokole ameamua kuuvumisha ili kutengeneza tension ambayo anaijua yeye. Tusubiri tuone kama kina Killy na Country Boy watathibitisha kwamba wameondoka kweli Konde Gang kwenye lebo ya Harmonize. Umeona bwana? Otherwise mimi nakukaribisha kwenye comment, alafu njoo comment chochote kuhusiana na lebo ya Harmonize.